Uongozi wa KiAtU TV unakutakia mfungo mwema Ramadhan, Ramadhanil Karim wa Eidul Mubarak.
Ramadhan, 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 Ramadhani mwezi mwema ndio
Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar.
ushafika.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, irghaman lima jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu alhadi ila siratin mustaqim. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ali kulli ashabati ajma'in. Ayuha an-nas, usikum ibadallah wa nafsi awwalan bittaqwallah. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi hapana budi kuhusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni ndugu zangu Waislamu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hapana jambo muhimu katika maisha ya mwanadamu hapa duniani na akhera kama kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kila mmoja ana jukumu la kumwogopa Allah. Kila mmoja ana jukumu la kufanya mazuri. Kila mmoja ana jukumu la kuepukana na mabaya. Kwani kwa kufanya hivyo, ndugu zangu Waislamu, basi kila mmoja atakuwa yuko salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani tutakuwa tunafanya mazuri na tutakuwa ni wenye kuyaogopa mabaya kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, lazima tuyafate yale maamrisho ya kitabu na sunna. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, watu hatutaki kusoma na wala hatutaki kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini kinasema. Lakini kama kweli watu tungekuwa tuna bidii hiyo na tukafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi kitabu kinavyosema, basi tungekuwa tayari tumeshafuzu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetulipa mazuri mazuri na mazuri. Ndugu zangu, hutuba yangu ya pili itatilia mkazo hutuba ya kwanza kwa ufupi sana juu ya zaka, kutoa. Ndugu zangu, kutoa ni nguzo. Zaka ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Kwa hiyo unapotoa basi wewe unatekeleza nguzo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwatahadharisha wasiotoa zaka kuwa watapata hesabu ngumu na adhabu iumizayo. Kwa yeyote aliyejaliwa mali lakini hakawa yeye hatoi, hali ya kuwa wanaostahiki wapo wanataabika, lakini yeye akaona kwamba akitoa basi atakuja kuwa kufirisika. Huyo ni bakhili, ndugu zangu Waislamu. Watu wanataabika, maskini wanatapatapa, wewe una pesa, una mali, hutaki kutoa. Kwa hiyo Mtume anasema kwamba wale wasiotaka kutoa zaka basi watapata hesabu ngumu na adhabu iumizayo. Ndugu zangu, lengo letu sio kufanyiana khiana, Lengo letu sio kutakiana mabaya, huyu apate tabu, wewe una hali nzuri. Ndugu zangu, lengo letu ni kusaidiana. Hili ndiyo lengo la Uislamu. Lakini leo wewe una mali unashindwa kuwasaidia wengine, iweje? Tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Narudia tena pale pale kwamba ni lazima wajibu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata sharia zake. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Saidna Ali, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie, amesema hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amesema hakika Mwenyezi Mungu amewafaradhishia matajiri. Hakika Mwenyezi Mungu amewafaradhishia matajiri wa Kiislamu katika mali zao kwa kiwango kinachowatosha mafakiri wao, na wala hawatokata tamaa mafakiri watakapokuwa na njaa, watakuwa wanasaidiwa. Lakini leo maskini ana njaa, tajiri ana pesa zake, amekaa wala hajali. Ndugu zangu, tumuogopeni sana Allah. Na haya ni matahadharisho juu yetu.
رمضان رمضان ليتك